Customer.
Nini?
Pesa.
Kama unataka pesa si uende ukauze hizo mboga zako kwa bank. Nitakupatia siku yenye najisikia. Watu wamepoteza millions na yeye analilia tu ndizi.
Awiti. Ulikuwa wapi wewe?
My sister, si nimeona magic.
Ulikuwa kwa mganga?
Juzi juzi si nimekaa tu pale chini napiga story na Onyi. Kidogo kidogo nimezima. Alafu najipata kwa hospitali Busia.
Busia County.
Huko.
Ulifika aje huko?
Mtu alisema alinipata kwa buti yake ya gari. Kanipeleka hospitali akanilipia bili yote akaniacha nikiongezwa supu kwa mishipa.
Na umerudi aje?
Silidandia tu trailer ya mahindi akanidondoa pale Uthiru. Nikadandia tena private mpaka hapa.
Uliwaomba lift?
Hawa watu trailer aliniambia watanipea lift mpaka nikuwe girlfriend. Si mimi nikakubali kwenda nao mpaka Mlolongo kwenye wanalalanga. Kufika pale Uthiru nikawaomba niende nijisaidie. Hadi sasa wanangoja tu nijisaidie.
Na watu wa Nissan?
Au sikuwa nataka story nao. Nikadandia tu huko nyuma kama gurudumu spare Land Rover.
Enyewe na hii rangi yote ulikuwa unakaa tu gurudumu.
Hiyo matusi yako nitajibu na teke ya mdomo. Endelea tu.
Kwani nimedanganya? Akivaa nguo ya silver alafu anga hapo nyuma, si ataka gurudumu na rimu yake? Tuseme tu ukweli. Acha niende, mi sioni venye nitapigana na mtu hajaoga siku 3.
Oh, juu umekuja kuonea maji Nairobi unaniongelesha hivyo. Kalekye anyalo padi. Endelea.
Ara. Na venye ulitoka hapa asubuhi kama umeparara. Wewe ulipatana na msichana akienda sherehe ukamnyonga.
Hiyo ni bank slip. Just in case hauwezi soma.
Chunyanyako ndo alinifunza kusoma. Nani yeye soma mpaka Rice Bank?
Wachana na hiyo. Haikusaidii. Soma amount hapo chini.
85,000.
Hiyo ni rent ya miezi ngapi?
17,000 divided by 85,000. Bottomas carry 1.
Miezi 5. Bodmas ni hiyo akili yako ndogo.
Nilikuwa nachua.
Mimi na hii kuparara yangu yote nimeingia job day 1. Sema mdosi kuchizi na mimi. 100K ya kurudisha urembo hivi pop. Assignment niko nayo ni moja tu. Kutafutia best yake demu. Na sidhani hiyo inaweza nishinda. Raundi hii mtachoka. Siku zenu za kuninyanyasa zimeisha. Hebu niandikie hiyo receipt ndio nionyeshe definition ya udiva.
Yeye pia iko kwa syllabus ya hesabu.
Utajua. Hebu niandikie receipt.
Na nikuulize. Asubuhi ulikuwa unaomba jirani majani, hii pesa umetoa wapi?
Pesa huwa zinatolewa wapi?
Ningekuwa najua ningekuwa kiateka kweli.
Hebu niandikie receipt wewe. Hii ujinga yako inakaa contagious.
Kwenda huko. Hata nyumba yangu ni self contagious. Unaniambia nini wewe?
Kalekye! Huyo Kalekye. Uko smart. Ukajua vile nimekutafuta.
Nimejua alafu.
Sasa nilikuwa na kama tatizo kidogo nilikuwa nataka unitatulie.
Ah, tatuka faster faster.
Nilikuwa nauliza. Kwa nyumba unaweza kuwako na nyanya, kitunguu, unga na sukuma zenye utumii niokolee. Alafu nikikuwa fiti ndakurudishia.
Ngoja kwanza.
Nimengoja.
Huyu ni Mluya anaomba Mkamba chakula. Yaani we uoni hiyo scenario ni kama iko off kidogo.
Ukiweka hivyo inakaa ironical. Wewe unajua tu tumbo haijui kabila.
Unakosa chakula uko na Michi na Makena. Ukiata hii side unaenda hii side nyingine.
Makena mwenyewe mali amefikia, nashindwa au kama hajakuja kuomba already.
Pia yeye amesota.
Mtu amekosa majani paka anakoroga pilau masala kwa maji moto. Kwani mtu ako na kitu kweli? Caretaker na msichana wako wa kazi wakiishi maisha mzuri kukuliko, inamaanisha wewe maisha yako inafaa kubebwa tu na lori. Nairobi wewe inafaa uonange tu kwa gazeti.
Although kama pesa ya majani unakosa, ya gazeti ndio utapata.
Haiya. Na Michi?
Sasa Michi akikuwa bachelor, hakuanga na chochote. Saa hizi ako na bibi atakuwa na kitu.
Enyewe ni ukweli. Na to make it worse, bibi ni wewe. Hata nashindwa tu venye mko naye hadi saa hii.
Sasa matusi inakuja na usaidizi ama inakuja tu hivyo matusi plain?
Ndawasaidia under one condition.
Gani?
Nisiwe katiwa maji hata nikichelewa kulipa.
Ah, hiyo sioni ikiwa shida.
Sasa kuoga ni mara tatu kwa siku. Lazima nilipishe zile 19 years nilishika dhonzoni nikioga na maji ya kikombe. Sawa basi, kujia kwa nyumba jioni.
Mungu akubariki sana Kalekye.
Wewe ndio unahitaji hizo baraka zaidi yangu.
Sawa. Mungu akubariki sana Truphena. Nikuja saa ngapi?
Kirudi.
Haya.
Mama. Awiti, ukajua vile nimekutafuta.
Unanitafutia nini?
By the way, umekuwa wapi?
Road trip.
Haya, watu wanaenda trip Mombasa kuona ocean, na unaenda trip kwa kuona barabara. Kwani hiyo mimba yako kuna cravings ya lami?
Ulikuwa unanitafutia nini?
Ah, by the way, kuna kazini yangu mwingine ametoka Korea ameniletea madawa, so pia mimi nikaamua nikuletee yako.
Ni dawa ya nini?
Ai, ni dawa ya kusafisha mwili na hizi magonjwa ndogo ndogo. Kwanza vile uko na mimba inasafisha mpaka mtoto. Title sasa ni Dr. Ebeneza Tpicha, daktari maarufu kutoka Shubambilo. Wasichana sasa ndio sijui nitajificha wapi. Sababu titles kama hizi zinafanyanga Yuji na Mala anageuka Trey Songz very fast.
Hajua kazi yako ametoka wapi?
Korea.
North ama South?
Ah, vile nimliwe na shuku ametoka Western Korea.
Na hizo dawa zinapeanwa bure.
Ah, ukinipea 200 nitakupea bure.
Sasa sina 200 ndio nimetoka safari.
Ah, chukua tu eh. Niletea.
Na kwani umechoka na kupiga watu picha ukaamua uanze kuwalk madawa?
Ah, niliamua watu kwanza wapate afya ndio waweze kutokea vizuri kwa picha. Sawa sawa, tutaonana.
Sawa.
Mami, saki chako. Unacheza haramu hata uogoje mtu akuoge, unamgoga tu mingi zikifuatana.
Wenda.
Mtiro utafanya ni susu kwa kitanda.
Susu kabisa.
Ah, zuia goli.
Sawa. Sawa, nimeacha.
Kumbe nakuwaga na funny bone. Akiwa unaniguza nasikia kicheka.
Hiyo ni matunda ya uhuru.
Moi alipeana maziwa, Mwai Kibaki akapatiana free primary education, Uhuru akaona apeana matunda.
Inamaanisha uhuru, yani freedom. Tangu hiyo Buffalo iende Uganda, sasa maisha ni mteremko.
Ushaiamka asubuhi ukasikia ni kama umepakwa kokobata mwili mzima? Hivyo ndio mimi nasikia siku hizi nikiamka kila asubuhi.
Hiyo ndio inakuanga mafuta yangu ya nywele. Mimi hujipaka ukienda kulala, ndo asubuhi naamka nikiwa fresh.
Na kinaweza kuwa kifanya nini sasa?
Sasa anaweza kuwa kwa soko Kotororo akiibia wamama wenyewe nini matunda kwa vibanda zao. Tabia mbaya mbaya.
Na wenyewe mpaka sasa unataka kuniambia hajajua tunipatie pesa fake.
Kama angekuwa amegundua angekuwa akishakuja hapa kitambo. Mimi naona tu tuliponea.
Ulicheza kama timu kubwa.
Maniu.
Ingia kwa kitanda ulale. Ni kama akili zako ziliishia kwa uonyi.
Aki babe, mimi sijui mambo na ball. Ama basi Gor Mahia.
Ah, sasa ni hiyo ni at least. Shikilia wepesi. Ni dikitiki. Kayawiti.
As always, you never disappoint.